Nimeona gavana wenu ameita wamama jana, anasema Riggy G asikuja Kirinyaga. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni Kirinyaga. Sasa katika siasa ya Kenya, ngoja kidogo. Katika siasa ya Kenya, hapa Mwea na Kirinyaga kisiasa, hii ni bedroom ya nani? Hii ni bedroom ya nani? Si hii ni bedroom ya Riggy G? Hii ni bedroom ya nani? Hii ni bedroom ya nani? Mtu anaweza sema mtu asiende kwa bedroom yake. Sasa wale wanasema ati mimi sitafika Kirinyaga, hapa ni wapi? Mimi nauliza wewe, kama unataka kupimana nguvu na Riggy G, kuja kwa hii mkutano. Harambee! Harambee! Ile mambo niko naye ya kwanza, sikiza kidogo. Mukira kide mutaririe. Mukira kide mutaririe. Nyinyi vijana ngoja kidogo, tuko na maneno muhimu. Economy ya Mwea ni mchele. Kweli ama uongo? Mimi nilipokuwa ofisi kabla Kasongo kunifukuza akisaidiwa na mbunge wenu, nilikuwa nimehakikisha ya kwamba mchele ya Mwea inauzwa kwa KNTC, ndio inakuliwa na wanajeshi, inakuliwa na mahospitali, inakuliwa na mashule, na watu ya Mwea wanapata kitu yao. Tangu nitoke, Kasongo amesema mchele ya Mwea haina maana katika Jamhuri ya Kenya. Na amesema mchele ya Mwea hawezi toshea kwa wheelbarrow. Amepanga kuleta mchele kutoka Pakistan 500,000 tons. Saa ile mchele ya watu ya Mwea iko kwa store. Na hiyo mchele inaletwa duty free, ndio watu wa Mwea waumie. Sasa iko haja gani wewe Kasongo na vibaraka wako kutoka hapa Kirinyaga unaenda kuleta mchele kutoka Pakistan, saa ile mchele ya watu ya Mwea iko kwa mastore?